Nikamdanganyia, aliniwekea madawa za kulevya, akaniwekea nini, this is not me. Mi pia nikamzingizia. Tuachane na hiyo. Sasa wasichana wenye wanapigania ukijana na shida wanajua aje mimi nimerudishwa Afrika, sitawahi rudi majuu. Is this possible? Najiuliza hawa wamejuaje mimi nita about her life. I'm the first girl mwenye alikuwa amekoroga sumu anajua kwa hii TikTok. The first girl mwenye alitoa mimba ilitolewa pa TikTok na Richardore. Huyo Richardore nawafikia kwa story yake. Ngoja. Sasa nikaona hawa wasichana wanajua aje mimi nimekuja nimetulia. Nimetulia zangu, sijaambia watu ati nimefukuzwa. But nikakuja nikapewa hii nyumba, alafu nikaanza kuambia watu mimi mwenyewe na kere yangu nikaanza, ulituma video ukijua ati nimewachwa, angalia kutuma video yako ndio hii nimepewa nyumba. Nikaanza kushow off nyumba hivyo na hivyo. Hello Nyar, nilikuwa so grateful. Baba ya mtoto wangu alikaa hii nyumba tulipewa 2021. 2021 mwezi wa 7. Baba ya mtoto wangu alikaa 6 months bila kukanyaga Afrika na communicate pesa ya chakula bab, lakini mimi naenda kusanya pesa za hoteli nikimwekea na mbankia penye mimi najua na bank. Watoto anaongea na watoto, akaanza kuni avoid. Sasa wakati alianza kukuja ananibeba kunipima ukimwi. Akikuja kupimwa ukimwi, alibaki na ile mentality, mimi ni malaya, mimi huwaga nalala watu wengine because of this person that guys is not funny. It's not funny at all. Don't even laugh. It's not funny. That was hell. That was, and let me tell you, women that you are dating whites, African men wanawafatanga kwa sababu wanajua mna pesa, wanakuja kuharibia maisha. Napimwa ukimwi. Unajua venye wazungu wanachukia? Unajua venye wazungu wanadharau? Nikifungua live, mimi ndio naongelewa. Mwiti ananipigia ananiambia Gigi, be strong. Kama kuna mtu alikula pesa zangu mingi ni Mwiti. I used to love Mwiti so much. Trisha Khalid. Nikifungua nabuliwa, natusiwa. Sasa tukuje hapa. Nimepewa nyumba, niko na kila kitu. Najiuliza how comes these ladies wamejua ati nimerudishwa Afrika? Cause mimi sikuwa nataka kuambia mtu nimerudishwa Afrika, sitarudi huko. Nikajiuliza wamejua aje? This nigga alituma video, aliomba pesa. Like, give me money, I give you something to show you that this girl ni malaya. Guys, they mess with my life. Na hiyo the same year nilikuwa nimerudishwa huko. Hiyo 2021 nilikuwa nimerudi huko, nimetoka kuzika mamangu, nimerudi huko. Nimekaa wiki moja, video inavujwa, narudishwa. Nilikuwa napitia shida.
Kunywe vizuri.
Nataka kuuliwa, nimerudishwa, nimefanya makosa yote nimefanya, nimepewa hii nyumba. So nataka kuja kuniulia hapa ndani, mabinduki ziko hapa hivi, you understand? Yeah. So tukaachana na hiyo. Nikienda hivi natusiwa. Nikienda hivi natusiwa. Trisha Khalid na Chimama pia, Chimama. Trisha Khalid ananiambia Gigi, don't worry hivyo na hivyo. Wasichana wananitusi, wanasema mimi nakaa kama shumileta, mimi ni mzee, mimi ni sugar mami, wananitusi. Niko na account yangu moja. Niendanga kuangalia venye watu walikuwa wananitusi. Alafu nakuja naangalia kwa hii video. Naona wengine bado wananiona. Chimami, if you remember Chimami. Then mimi kukuja kwa live, Richie alikuwa na trend, Richie alikuwa shoga. Okay? Tukuja hapo kwa Richie alikuwa shoga. So Richie kazi yake ilikuwa kuseduce wanaume. Anawatumia pesa, mnashikana wanaume kwa wanaume, mnaenda mnadinyana kwa mikundu, mnamtumia video. Sawa. Guys, naomba mnifollow. Namaliza hii story na wapandisha wote. Wenye mlikuwa mnanijua hiyo siku, mniambieni, mnitumie tu emoji ya love Gigi. Sasa huyu Richie akakuja from nowhere. Richie anapenda makiki. Richie anapenda kutrend. Richie Adore huyo, niko na mimba.
Richard Dole amekuja kwangu, amepata namba yangu. Akaniambia nataka kumanage huyu kijana. Nikamwambia it's okay, no problem. Rich wakaenda wakatongozana. Huyu sijui alidownload video ya matako akamtumia. Rich amekuja kwa live anasema mimi nimemuibia bwana. Rich anasema mimi nimemuibia bwana. Yako na makazi zake huko, ako na hoteli, maybe atatuma wanifungie nyumba. Alafu kitu kaniambia, amekuacha umekuja na mtoto. Because my first daughter ako na babake, mimi niko na watoto tofauti. My first daughter ako na babake. Babake ni mu US but anafanya biashara hivyo na hivyo. Where did I meet my first baba mtoto wangu wa kwanza? Tulipatana Malindi. You understand? Thank you so much, Paum. So huyu ako sawa. When my mama alikuwa alive, mamangu alikuwa anakaa na yeye, tunaenda kumuona. Baba ya mtoto wangu wa kwanza hanipendi juu nilimwibia pesa na nikaenda nikajifaidisha. Unaelewa? Cause mimi siwezi kukaa na mzungu amenipea mimi nimezaa, anaenda out anatembea na wasichana wengine, nikasema mimi atajua mimi ni Mwafrika, si Mkikuyu na Mganda. Huyu ndamweka, akanijua mimi ni mwizi. So hata akinionanga hivi mpaka sasa amebaki na hiyo mentality mimi ni mwizi, lakini nilibeba pesa yake nikajifaidisha. Sawa. Mtoto wako sawa. Mimi I don't care. Ndio maana niliwaambia watu tunazanga juu ya biashara. Hata ume niko naye nazaa naye juu ya biashara, si ati nazaa naye juu nataka kuzaa, nazaa naye juu ya biashara. Nika move, tuachane na hiyo ya kwanza. Sasa mimi nikajiuliza, mbona wameniacha nimekuja na mtoto? Kama angekuwa hanitaki tena angebaki na mtoto. Mimi nikakuja na mtoto, tukakuwa tumekaa hapo, tuko sawa hivyo hivyo. Nikaona tu nimerudishwa tarehe, ilikuwa tarehe 28. 28, 29 niko Uganda. Nimekuja Uganda. Ya second born nimekuja Uganda. Nikafika airport, nikaangalia Afrika, nikaangalia stress imenichapa. Stress imenichapa. Nimekosa kuoga. Mimi wakati mimi nimekuwa na depression guys. Nimekuwa na depression. Nilikuwa na depression sikuoga 1 month. Watu wanasema oh, mimi nilikuwa na depression, sikuwa yoga 1 month, sikuwa nakula, nilikuwa na vinonda kwa mdomo. Guys, you don't know me, I have history to tell people. Through me, I have history to tell people, and those people they know me kuanzia 2021 mnanijua. Hata wacha 1 month na nikatembea na hiyo nguo the same outfit kwa airport, nanukia watu. Nanukia watu. Na nanukia watu. Hi Loisi, nanukia watu na nikakuja. Every friend of mine walinideny, but there is one person hakuniacha, ni Mungu na familia yangu na mama yangu mwenye alikufa, ndiye aliniambia amka, wanakuchekea. Here we are coming. Nimerudishwa, wametuma picha ya mboo, nimeshika mboo, mboo inawekwa kwa mdomo. This guy haoni sura yangu inaonekana na mboro yake ndio inaonekana. Yeye amejificha uso yake. This guy alikuwa ananithreaten kila mara, anachukua hiyo video akituma kwa watu, akituma kwa watu, akituma kwa watu. That's the reason why niliwauliza. Ukiongelea ongelea hiyo uchi yako. That something happened once. Walikuwa wanaisambaza. It was not set up me the one. The person that I used to manage, the person that we used to eat together and everything is the one who sent the video kwa baba ya mtoto wangu. Guess what? Wangapi nilionyesha nini? Risasi yenye ilikuwa imepigwa kwa ukuta. Hapa watu wangapi mjui kwamba mimi niko na American size? Si mnajua niko nayo, endeni Instagram yangu muone. Tuko nayo. Ati taa kwa ukuta ati nataka nione, kumbe mimi nataka kuchapa risasi ya mkundu juu ile video nikatoroka. Guys, you don't know. Venye nilifika hivi Afrika na majasho zangu najinukia hata sija brush, nikatulia. Nikaanza kusema nitafanya nini? Nitaenda wapi? Nitakaa wapi? Nikakaa. Nikajua the next thing watapigia lawyer simu, akuja nitoe kwa nyumba, maybe watachukua mtoto ama nini, I don't know. Tukakaa one week, lawyer anakuja. Guess what? Lawyer kukuja, baba ya mtoto wangu mwenye nilikuwa najua like wamefanya vitu zote. No, watoto wangu, I have kids with different father, two kids with different father. Na mwenye mimba ilitoka, huyo ndiye angekuwa mtoto wangu wa kwanza, wa tatu, mimba ilitoka. Nitawaambia story ya mimba kutoka kwa Richard Dore.
Alafu this one others, Mary, she's my adopted daughter, the first daughter that I have African, but tulimchukua. Then the rest wenye mnaona naongeongea nao ni wa my in-law. And then my lovely brother, and then my sister, and then like that. So nikajua hii nitatolewa. Then after one week, imagine nakuja napewa hii nyumba. This my house, beautiful house they gave to me after kunyonya mboo. Ama bwana aliona niko professional sana kwa kunyonya mboo, I don't know. Kwa nini nimepewa hii nyumba after hiyo makosa yote? Labda nataka kuja kuniulia hapa, wanizikie hapa. Mimi nikasema acha mimi nijipangishe safari niende, cause this thing is not normal. So mimi nilikuwa watu marafiki zangu wenye walikuwa close na mimi few, they understood that this guy amenifanyia mabaya. So nilikuwa nashangaa, how comes these girls wenye wananipiga vita wanataka huyu kijana? Nataka tu mniambie kweli, angalieni mniambie tu ukweli, niwaulize tu. Hawa wasichana wenye kwa huyu kijana mwenye tulikuwa naye mwenye ameexpose video yangu,